Asante David.
Naam.
Kesi hii ina historia ndefu.
Ndio.
Sisi tunawakilisha watu zaidi ya 700 ambao wanaishi eneo linaloitwa Tondoroni.
Sawa. Ndio.
Wao wanasema ni kijiji cha Tondoroni lipo Kisarawe.
Ndio.
Hawa wakazi tunaowatetea wengi walikuwepo pale kabla ya operation ya vijiji vya ujamaa, sera ya vijiji vya ujamaa mwaka 75.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni watu ambao wanadai haki yao ya kumiliki ardhi kimila.
Ndio.
Walivyokuwa pale walikutwa na ile sera ya vijiji vya ujamaa, kwa hiyo kijiji chao kilisajiliwa kama kijiji. Kwa hiyo walipata huduma za kijamii kama shule na huduma zote.
Ndio. Ndio.
Na pia walikuwa wakipiga kura, wakitambulika kama jimbo la kupigia, sehemu ya kupigia kura.
Ndio.
Baadaye mwaka 70 baadaye inasemekana kwamba kile kijiji kilifutwa kwa sababu eneo kubwa la Dar es Salaam na Pwani ni eneo ambalo vijiji havipo tena.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Lakini hawa watu walibaki pale.
Ndio.
Ikatokea sitofahamu kwamba ile eneo ni eneo la jeshi.
Ndio.
Wakawa wanadai kwamba ni eneo la jeshi. Kwa hiyo wakawa wanasumbuliwa na wajeshi, wanapigwa, wanafukuzwa, wanarudi, wanashindwa kulima, kufanya shughuli zao.
Ndio.
Kwa hiyo tukapata maelekezo ya kufungua kesi. Kwa hiyo tukafungua kesi ya madai mwaka 2015 Mahakama Kuu kitengo cha ardhi.
Ndio. Sawa sawa.
Hapo ndio madai yalipoanzia. Na madai yao ni kwamba walikuwa wanadai kwamba wamevamiwa
Ndio. Ndio.
kwenye eneo lao, na madai yao ya msingi ni kwamba hawana taarifa yoyote ya kisheria ya kwamba ile eneo lao limetwaliwa na kupewa jeshi.
Sawa kabisa. Ndio. Sawa sawa.
Hiyo ndio historia fupi ya mgogoro ambao tuliufungua.
Sawa kabisa. Sasa ningependa kujua kuhusu madai ya upande wa pili. Eneo husika hili ni la jeshi kisheria?
Kisheria mimi nitajikita kwenye mambo ambayo tulipeleka mahakamani na jinsi hoja zilivyojibiwa kisheria.
Ndio.
Katika hati yetu ya madai tulimshtaki jeshi kwa maana ya Wizara ya Ulinzi na mwanasheria wa serikali, kwa sababu katika nyaraka ambazo tulikuwa nao hakuna nyaraka ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba eneo hili limetwaliwa na kupewa jeshi.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Na katika majibu ya jeshi hakuna mahali ambapo Wizara ya Ulinzi kupitia mwanasheria mkuu wa serikali walisema kwamba eneo hili wamemilikishwa au limetwaliwa kwa mujibu wa sheria.
Ndio.
Hicho kitu hakiwepo. Lakini pia tuna nyaraka ambazo jeshi walikuwa wakionyesha kwamba eneo hili sio la kwao. Kwa mfano, kulikuwa kuna barua ambazo mkuu wa kambi alikuwa akimwandikia mwenyekiti wa kijiji kumuomba awagaie ardhi maeneo ya kuishi wanajeshi ambao walikuwa wamestaafu.
Ndio.
Barua hizo nitakupa. Na nyingine zilikuwa zikiandikwa kumwambia mwenyekiti wa kijiji kwamba wananchi wawe na tahadhari kwamba kutakuwa na mazoezi ya kijeshi kambini, ambapo kambi ni jirani na kijiji.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo haya majibizano yalikuwa yanaonyesha kwamba jeshi lilikuwa linatambua kwamba hili eneo ni eneo la wananchi na walikuwa wanaishi kwa amani.
La wananchi ndio maana wanawaomba. Sawa.
Yeah.
Sawa. Kingine, ofisi ya ardhi kwa maana ya kamishna wa ardhi, wao wanasemaje kuhusiana na swala hili?
Nitakupa pia nyaraka ambazo pia zinatufanya sisi, kwa nini ukiangalia katika kesi yetu hatukumshtaki kamishna wa ardhi.
Ndio. Ndio.
Wakati ya hili sekeseke, majibizano ya kijiji na jeshi, viongozi wa vijiji walikuwa wakihusisha Wizara ya Ardhi kwa wakati huo na Nyumba, pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya Kisarawe ambaye ndio mwenye mamlaka ya ile ardhi. Mkurugenzi alikuwa kwa barua akionyesha kwamba hatambui kwamba kuna fidia imelipwa kwa wananchi, na kamishna wa ardhi na katibu mkuu wizara ya ardhi alikuwa akiandika barua kwenda kijiji cha Tondoroni kuonyesha kwamba hakuna uthamini wa ardhi uliofanyika. Kwa hiyo kwa kisheria sisi tunajua kwamba hakuna ardhi iliyotwaliwa kwa sababu nchi inaongozwa na sheria, na kuna sheria ya uchukuaji ardhi ya mwaka 67 inaitwa Land Acquisition Act.
Ndio. Ndio.
Ili ardhi ya mwananchi ichukuliwe, lazima bunge liridhie, alafu Mheshimiwa Rais atoe tamko kupitia waziri wa ardhi, Tamko kwamba eneo hili limechukuliwa kwa manufaa ya wananchi, na bunge linahusishwa kwa sababu bunge ndio ambalo linachuja ile hoja kwamba je, kinachoenda kufanyika ni kweli ni kwa manufaa ya wananchi.
Ndio.
Kwa mfano, upande wa jirani hichi kijiji ilichukuliwa ardhi ya kijiji kinaitwa Mloganzila, ilichukuliwa kwa manufaa ya umma, ambapo tunaona hospitali imejengwa Mloganzila.
Ndio.
Ile eneo hili hakuna taarifa yoyote ya serikali ambayo ilisema eneo hili limetwaliwa, na katika majibu ambayo tunayo yako kwenye dokumenti zetu, hakuna mahali kamishna wa ardhi anasema eneo hili limechukuliwa na serikali.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu hiyo basi hakuna fidia iliyolipwa kwa wateja wetu, kwa sababu huo mchakato unaanza kwanza na taarifa ya rais ya kutoa ardhi na fidia.
Ndio, ndio.
Na fidia sio fidia tu, ni fidia ambayo inaridhisha.
Ndio.
Sheria inasema adequate compensation. Na fidia ikishalipwa, yule aliyolipwa kuna document anasign ya kuachia ile ardhi.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa ameachia kwa amani, kwa sababu anajua ni kwa manufaa ya jamii nzima.
Sawa sawa.
Sasa hili halipo na hatuna nyaraka yoyote kutoka Wizara ya Ardhi inayosema hii ardhi ilitwaliwa.
Hii kesi imekuwa mahakamani. Je, kuna hukumu yoyote ambayo imeshawahi kutoka kuhusiana na kesi hii, na kama ilitoka ilikuwa inasema kitu gani?
David, kama nilivyokuambia, swala hili ni la muda mrefu.
Ndio.
Kesi ya kwanza, kesi ni moja, tulipofungua ilihukumiwa na jaji anaitwa Jaji Makani.
Ndio. Ndio.
Hukumu ile ilikuwa na mapungufu mengi sana ya kisheria.
Ndio.
Kwa hiyo tulienda mahakama ya rufaa na mahakama ya rufaa iliridhika kwamba Mheshimiwa Jaji Makani alipotoka katika kutoa ule uamuzi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ilitoa amri ile kesi irudi, sio kusikilizwa.
Ndio.
Ilitoa mwelekeo kwamba tunaweza kuamua kusikiliza upya au hukumu iandikwe upya na jaji mwingine tofauti na Jaji Makani.
Ndio.
Kwa hiyo tulirudi mahakamani na safari hii tulikwenda kwa jaji anaitwa Luvanda
Kuisikiliza kesi hiyo hiyo.
kwa kesi hiyo hiyo, na Jaji Luvanda, kwa makubaliano na sisi mawakili, tuliona ushahidi uliopo unatosha kwa pande zote kuamua shauri, kwa sababu shauri linakuwa la viini kwamba unaangalia nini kinabishaniwa.
Sawa kabisa. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa vinajitosheleza na ushahidi ulikuwepo wa kuweza kupima.
Ndio.
Kwa hiyo tulikubaliana na jaji kwamba aandike hukumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Luvanda aliandika hukumu, lakini bahati mbaya ile hukumu namna ilivyoandikwa haitaji haki za wadaiwa.
Ndio. Ndio.
Hakuna mahali ile hukumu inasema ile eneo ni la jeshi au la wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama mawakili tunaamini ile hali iliyoko mwanzo, tunaita status quo, ndio ambayo ina prevail, kwamba ile eneo bado ni la wananchi, kwa tafsiri yangu mimi ya kisheria, kwa sababu ile hukumu ya Jaji Luvanda haisemi chochote kuhusu haki za wananchi, isipokuwa mapungufu yake ambayo mimi nisingependa kuyazungumza sana sasa hivi kwa sababu itakuwa ndio viini vyetu vya kwenda mahakama ya rufaa.
Ndio. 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 Sawa kabisa.
Hoja yetu kubwa ni kwamba Jaji Luvanda amekwenda nje ya ambacho kilikuwa mbele yake. Kwa mfano, wateja wetu hakuna mahali wanadai fidia, kwa sababu wao wanaamini kwamba, na sisi tunavyoamini kwamba ile ardhi haijatwaliwa na mamlaka yoyote. Kwa hiyo swala la fidia haliwezi kuja, haliwezi kuwepo kabisa.
Ndio.
Lakini katika maamuzi yake, sehemu moja ya maamuzi yake anasema wateja wetu walichelewa kupeleka hoja ya madai ya fidia. Lakini nitakupa nakala ya madai ya wateja wetu. Hakuna mahali wateja wetu wanadai fidia. Kwa hiyo ni hoja ya kisheria ambayo itatupeleka sasa mahakama ya rufaa.
Kuna kingine ambacho ningependa kujua kwa upande wa sheria kipoje. Nikinukuu baadhi ya mazungumzo ambayo tulikuwa nayo na wananchi ambao wanadai, wanasema hivi sasa wanavunjiwa. Hivi utaratibu wa kisheria upoje ambapo sehemu ya kesi ipo na watu wanavunjiwa? Kuna document zozote huwa zinawekwa wazi ili kuruhusu jambo kama hilo kutokea?
David, ni kweli
Ndio.
ili Mtu atolewe kwenye nyumba au kuvunjiwa kama wanavyofanya sasa hivi katika kesi ambayo imeshaisha mahakamani, ni lazima kuwe na amri inayofuata ile hukumu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwanza hukumu lazima iseme kwamba hapa ni kwa nani, alafu kinachofuata kuwe na amri ya eviction, ya kuwatoa.
Ndio. Ndio.
Eviction and demolition.
Ndio.
Kama nilivyokuambia, hukumu hii haijasema ni mali ya nani. Kwa hiyo hakuna mahali maombi yamepelekwa ya kuwatoa wateja wetu kwenye eneo lao, na hakuna amri iliyotolewa ya kubomoa, na hakuna amri inayosema ni kwa nani.
Ndio.
Kwa hiyo tumepata malalamiko kutoka kwa wateja wetu kwamba tayari wameanza kuvunjiwa na kwa bahati mbaya wamepigwa, na unajua wenzetu ni wanajeshi.
Ndio.
Kwa hiyo wamepigwa. Kuna mama mmoja nasikia ameumizwa sana na mtoto wake. Kwa hiyo hakuna karatasi yoyote au amri yoyote ya mahakama inayowaruhusu hawa mabwana kufanya wanapofanya.
Ndio.
Kwa sababu hiyo sisi tumepeleka taarifa ya rufaa mahakama ya rufaa na tuko kwenye mchakato wa kuandaa rufaa, tunaita record of appeal.
Ndio.
Mchakato mrefu kidogo kwa sababu kesi ni ya siku nyingi, kwa hiyo tunaendelea, lakini pia kuna shida kidogo kwa sababu hakuna taarifa rasmi iliyopelekwa ya uvunjaji ambayo ingetufanya sisi tuiambie mahakama ya rufaa wazuie kinachotendeka.
Ndio.
Kwa hiyo tumepeleka maombi ya dharura mahakama ya rufaa ya kuomba mahakama ya rufaa itumie mamlaka yake, tunaita mamlaka ya kutenda haki zaidi bila kuangalia sheria, kwa sababu ni mahakama ya kisheria, waone kwamba kuna haja ya kuingilia na kusimamisha kinachotokea, kwa sababu mwisho wa siku watu wataumia, watu watakufa, na rufaa ikija kusikilizwa ikionekana wateja wetu wameshindwa, watakuwa tayari wameshaumia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo swala hili liko mbele ya mahakama ya rufaa. Tumetengeneza document ya dharura, tumepeleka mahakamani wiki iliyopita.
Ndio.
Tunasubiri msajili wa mahakama ya rufaa akiona inafaa atuite mapema ili kuhakikisha madhara yatokee zaidi.
Na wananchi ambao wamevunjiwa sehemu zao hivi sasa inaelezwa kwamba hawana sehemu za kukaa. Mimi ningependa kujua ikibainika na ikatambulika kwamba ni kweli wamevunjiwa, fidia inakuwa katika nafasi gani kwa hao wananchi ambao wamekutwa na adha hii?
Hilo sasa hivi siwezi kulizungumzia.
Ndio.
Lakini tayari wameumia.
Ndio.
Na labda nikwambie David, mimi kama wakili, ninachokiona kwenye mgogoro, japokuwa tuko mahakamani,
Ndio. Ndio. Ndio.
hili swala, na kwa sababu tuna dokumenti za wizara ambazo hazionyeshi wazi kwamba hapa ni kisheria ni kwa nani, Na kulingana na jinsi hukumu ilivyotolewa sasa hivi ya Mahakama Kuu kwa Jaji Luvanda, na ninavyojua mchakato wa mahakama rufaa utakavyokuwa mrefu,
Ndio. Ndio.
Na hata ikiamuliwa bado tutarudi pale pale, kwa sababu Jaji Luvanda hajaamua chochote.
Ndio.
Sorry to say so, mimi tutampinga mahakama rufaa na wenzetu labda watakuwa na hoja, lakini as I stand now, nafikiri hajafanya maamuzi bado, kwa sababu maamuzi lazima yatoe haki au yanyime haki kwa misingi ya kisheria.
Ndio. Ndio.
Mimi nilikuwa na rai yangu kubwa ni kwamba wananchi wange-MC Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, Mheshimiwa Jerry Silaa.
Ndio. Ndio.
Jerry Silaa ni mwanasheria, ni mwelewa, ili na Wizara ya Ardhi waingilie kati, waone swala hili lilivyo, kwa sababu swala hili limekaa kiutawala zaidi kuliko kisheria.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu kama ardhi haijatolewa, hawana dokumenti ya kugawa ardhi wao kama wizara, kwa sababu wenyewe ndio custodian wa land.
Ndio.
Sasa hawana hiyo dokumenti, lakini tayari wananchi wanataabika. Lakini pia hawa mabwana, uchaguzi uliopita, uchaguzi mkuu uliopita, hawa mabwana walipiga kura eneo hilo.
Ndio.
Kwa hiyo kiutawala serikali ilikuwa ikiwatambua kwamba ni wapiga kura, wakati ambapo jeshi wanaamini kwamba ni mali yao. Kwa hiyo swala hili limekaa, naweza kusema kisiasa zaidi, lakini pia na wasiwasi kwamba Wizara ya Ardhi haijapata nafasi ya kulitazama kwa mapana yake.
Ndio.
Yaani kwa sababu tunaye Jerry Silaa, nafikiri Alichukulia pia swala hili, aliangalia kwa mapana yake, alafu liamuliwe kwa misingi ya haki za tunaita land rights kuliko hizi matatizo ya kiufundi ya kisheria ambayo tunaenda kukumbana nao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Japokuwa sina wasiwasi kwamba tuna hoja za msingi za kwenda mahakama rufaa, lakini ukiangalia hukumu ya kwanza ya Jaji Makani tulirudishwa upya.
Ndio.
Ni kwa sababu tu ya busara zetu. Tungesikiliza, tungekaa tena pale mahakamani labda miaka 2. Na hii ya Mheshimiwa Jaji Luvanda ikiamuliwa isikilizwe upya, hao wananchi wanaendelea kutabika. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri tumuombe Mheshimiwa Waziri aliangalie, na kwa hili hata kuwa anaingilia maamuzi ya mahakama, kwa sababu maamuzi hayajasema ni kwa nani.
Ndio.
Kwa hiyo tayari mpira huu unaweza kurudi kwa waziri wa sheria bila kubuguzi yaliyoko mahakamani.
Sawa kabisa. Nikushukuru sana Wakili Edward Chuwa kwa nafasi ambayo umetupa kuweza kuzungumza na sisi Jambo TV, na tulikuwa tunataka kusikia upande wako wa kisheria zaidi. Nadhani umefafanua na umepambanua vitu kwa kina kabisa kuweza kutoa mwanga kwa kesi hii ambayo ilikuwa inaendelea. Sawa kabisa. Mpenzi mtazamaji wa Jambo TV, leo tulikuwa na wakili Edward Chuwa ambaye anasimamia kesi hii ya madai ya umiliki wa ardhi na ameweza kuzungumza kisheria kuhusiana na kesi hii. Tuendelee kufuatilia Jambo TV kwa habari za uhakika.